Jama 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 jama, huyu Makonde anawatoa jasho watu wazima, yani anawanyima usingizi, hasa watu wa upande wa pili. Nazungumzia watu wa WCB Wasafi ikiongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Bwana, hapa ni vita ya Tembo na Simba kwa maana ya Harmonize na Diamond Platnumz. Mwezi Januari umekuwa ni mwezi ambao kuna matukio mengi sana, yani inaonekana wasanii wamejipanga vilivyo kwa ajili ya kupania huu mwaka wa 2023. Design kama kila mmoja alikuwa akiupania kwa upande wake, na kwa Tembo inaonekana yeye hataki kukubali kushindwa hata kidogo. Mara baada ya Simba kuachia ngoma mbili tatu, kolabu kadhaa na vitu kama hizo, lakini bado bwana, kwa mwezi huu Januari Harmonize ameendelea kuburuza katika upande wa chati za muziki kule Boomplay, akiwa anaongoza kwa stream nyingi zaidi, kwa kuweza kupata hizo streams nyingi sana kuanzia tarehe 13 ya mwezi Januari mpaka tarehe 19 ya mwezi Januari. Bwana huyo ni Makonde kutokea kule Chitoholi Mtwara. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa sana katika game ya Bongo Flava na ni moja kati ya watu ambao wamekuja kutake over na kufanya mapinduzi makubwa sana kwa hiki ambacho amekifanya. Una kipi cha kumwambia? Una pongezi gani ya kumwambia? Kwa sababu katika zile chati za Boomplay, watu ambao wameongozwa, wasanii ambao wameongoza kupata streams nyingi zaidi, yeye ni namba 1, namba 2 akiwa Marioo, namba 3 akiwa Diamond, 4 akiwa Mbosso, alafu 5 ni Rayvanny. Noma noma noma, design kama vile Harmonize ameburuza Simba na vijana wake wote kwa maana yeye mwenyewe Simba ameburuza Mbosso, ameburuza pia Rayvanny, Vanny Boy, Chui. Drop ya comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukusanua leo, mdau wangu wa Bongo Trend TV. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe, lakini kwa bado ambaye hujasubscribe, basi wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe ili usipitwe na habari, matukio kemkem ya mastaa wa Bongo na nje ya Bongo ya Tanzania.